Na mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dini na Sifa, leo hii tumepata wasaa wa kuweza kutembelea na kuweza kuletea mgeni katika kipindi chetu kabisa kizuri cha Dini na Sifa. Utakuwa nami Happiness Kechegwa na tutakwenda kujifunza vitu mbalimbali, na mgeni wetu siku ya leo ambaye ni Mchungaji Faraja Kechegwa atakwenda kutuelezea vitu katika mada yetu ambayo inasema namna ambavyo watu unaochagua kukaa nao wanavyochangia kufanikiwa au kutokufanikiwa katika maisha. Ungana nami na tutakwenda kujifunza somo hili la leo. Mchungaji, habari ya leo?
Njema.
Kwema?
Kwema, habari ya uzima?
Njema kabisa.
Asante sana.
Sawa. Leo hii tupo tuna somo ambalo tunaambiwa kwamba namna ambavyo watu unaochagua kukaa nao wanavyochangia kufanikiwa au kutokufanikiwa katika maisha. Ukiwa kama mchungaji, somo hili kwako wewe unatufafanuliaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyokwisha kutambulishwa, ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Pastor Faraja Kechegwa. Kulingana na mada iliyopo hapa kwamba namna ambavyo watu tunaochagua kuwa nao wanavyoweza kuchangia kufanikiwa au kutokufanikiwa katika maisha yetu. Ni kweli kwamba katika haya maisha ambayo tunaishi, Mungu ametuchagulia vitu vingi sana, ametuchagulia watu wengi sana, lakini hawezi akatuchagulia marafiki. Mungu ametuchagulia utaifa, sisi ni Watanzania, hatukuchagua, tumechaguliwa kuwa Watanzania. Tuna wazazi ambao tunao, hatukuwachagua sisi, tumechaguliwa na Mungu. Tuna ndugu, hatujawachagua, ni Mungu ametuchagulia. Lakini marafiki tunawachagua sisi, na ndio hao marafiki ambao tunaokuwa tumewachagua sisi maishani mwetu, kwa namna moja au nyingine wanaweza wakachangia tukafanikiwa katika maisha au tusifanikiwe, kwa sababu inategemea na namna gani ambavyo unaishi nao, unavyoishi nao.
Usifanikiwe.
Kwa mfano ni kwamba kuna marafiki ambao unaweza kuwashirikisha jambo fulani la kimafanikio, akakukatisha tu tamaa kwamba hii kitu hakiwezekani, na wewe kwa kuwa unamsikiliza rafiki yako ukakubali kwamba haifanyaje, haiwezekani, na zile juhudi ambazo unataka kuzifanya ili kufanikisha ukazipunguza, kwa sababu rafiki amefanyaje, amesema kwamba haiwezekani.
Amesha
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa upande huo huyu rafiki tayari aisha kublock kwamba haiwezekani.
haiwezekani
Kwa hiyo kile kitu ambacho ungeweza kufanikiwa hutaweza kufanikiwa tena, kwa sababu rafiki akasema haiwezekani.
tena.
Lakini pia ukiwa na rafiki ambaye anaweza akakutia moyo kwamba okay, hiki kitu kinawezekana, hata fulani amefanyaje, amefanikiwa, unakuta kwamba inakutia nguvu na ujasiri wa kufanyaje, wa kuthubutu hicho kitu unachotaka kufanyaje, kukifanya, na hatimaye ukafanikiwa. Ukiangalia vizuri katika Biblia, ukisoma kitabu cha Luka juu ya habari ya Mariamu mama yake Yesu pamoja na Elizabeti mama yake Yohana, utakuta kwamba baada ya Mariamu kupewa taarifa kwamba atazaa mwana na huyu mwana atamzaa kutokana tu na uwezo wa Roho Mtakatifu, Mariamu alikuwa ni bikira, hajawahi kumjua mume au tuseme mwanamume. Sasa najiuliza, je, nawezaje kupata mimba? Malaika Gabriel akamwambia kwamba ni kwa uwezo wa nani? Wa Mungu, sawa. Lakini Mariamu bado alikuwa na mashaka kwamba inawezekanaje. Lakini ukiangalia Mungu ana pointi, anatufundisha kitu kimoja kwamba anampointi mtu ambaye Mariamu anaweza akawa kama anaweza akamwangalia mtu fulani ambaye kabla ya kwanza ya umri kupita alikuwa ni tasa, na baada ya utasa huyu mwanamke umri wa kunasa mimba pia umepita, lakini huyu mwanamke amepata nini?
Umepita.
Mimba, na wakati ulikuwa ni mwezi, ina miezi 6. Kwa hiyo anapompointi kwamba amwangalie Elizabeth ndugu yake kwamba huyu Eliza tayari ni mjamzito. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kusababisha huyu Elizabeth kupata mimba endapo umri umepitiliza, Kumbe kwake yeye japokuwa ni nani, ni bikira. Tukisoma ile Luka 1:26, no 36 nasema, tazama tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu malaika Gabrieli anamuelezea Elizabeti kwamba pamoja na kwamba umri ulikuwa umefanya umepitiliza, pia alikuwa anajulikana kama nani?
Mm.
Kama tasa, ana mimba ya miezi mingapi?
Mhm.
6.
Sita.
Kwa hiyo ukiangalia katika hayo maelezo, angalia majibu ya Mariamu, anasema hivi katika ile Luka 1:37 anasema hivi, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Sawa.
Mariamu akaamini kulingana jinsi alivyoambiwa nani? Na malaika Gabrieli.
Alivyoambiwa na malaika. Mhm.
Na haitoshi, Mariamu akaelewa kwamba kuna sema anatakiwa aende kwa mtu ambaye anafanana historia, kwamba huyu mwanamke alikuwa ni tasa na pia mwili umepita, lakini Mariamu ni nani?
Mhm.
Ni bikira, sawa, hasingeweza kushika mimba, ila kwa kuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anaweza kufanya akashika mimba, sawa.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo inabidi aende kwa Elizabeti ambaye anaweza akawa pale akajifunza vitu na akauona huo muujiza uliofanyaje, ulivyotendeka.
Mhm. Vitu.
Na kama tunavyosoma maandiko, alipofika tu pale walivyokumbatiana, vitoto vikafanyaje, vikacheza tumboni, sawa.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo Mariamu anaelekezwa kwenda kule kwa Elizabeti kwa maana gani? Kwamba kwa kweli alikuwa ni bikira, hakuwa na uwezo wa kunasa nini mimba. Anashuhudiwa kwamba nenda kwa Elizabeti ukajifunze kwake, kwa sababu yeye alikuwa ni zaidi ya kwako. Sio kwamba alikuwa ni bikira, hapana, alikuwa ni tasa na wakati huo ni nini? Ni mzee, lakini kanasa nini?
Ni mzee.
Mimba.
Mimba.
Kwa hiyo inakuwa inafanyaje? Inawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo kama Elizabeti angepewa ule ujumbe wa kuweza kunasa mimba, alafu asielekezwe kwenda kwa Elizabeti, akaenda kwa watu wengine, huu muujiza ungepotea.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa maana kwamba wangemuuliza, wewe, hayo mambo umewahi kuona wapi?
Mhm.
Bikira akapata mimba wapi?
Inakuwa haiwezekani.
Haiwezekani. Sawa. Kwa na yeye pia ule ujasiri wa kuamini kwamba inawezekana akafanyaje, ukapotea.
Ungepotea.
Lakini anakwenda kwa Maria, kwa nani?
Okay.
Kwa Elizabeti kule anakuta kwamba huyu kwa kuwa alikuwa ni tasa, pia umri umepitiliza, ana mimba, mimi inawezekana.
Mhm. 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 Okay.
Na akakaa pale miezi mitatu.
Mhm. Vizuri sana. Tumeweza kujifunza, lakini pia kuna maswali kadhaa ambapo swali la kwanza tunaona umeweza kutuelezea vitu mbalimbali. Ehe, lakini pia mimi nina swali. Mfano, katika jumuiya ya watu, si ndio? Watu wanapokuwa wanakusanyika mahali fulani, kuna ile akili ya mtu binafsi ambayo yuko nayo. Sasa ile akili ya mtu binafsi kupambanua kwamba hawa watu nilionao, je, wananifaa katika mafanikio au hawanifai? Yeye akili yake binafsi haina msaada katika mchango huo wa kufahamu kwamba hawa nilionao wananifaa katika mafanikio au hawanifai.
Ni kwamba ndugu mtangazaji,
Mhm.
katika dunia hii tumeumbwa na Mungu, na Mungu ndio sababu ya sisi kuwepo hapa.
Mhm.
Na umekuja au nimekuja duniani kwa makusudi. Sio makusudi hao marafiki zangu au marafiki zako, ni kwa makusudi ya nani?
Yeah.
Ya Mungu.
Ya Mungu. Mm.
Kwa hiyo anayeweza kujua kwamba hawa marafiki hawafai au wananifaa ni mtu husika. Lakini changamoto inayotukuta ni kwamba unaweza kuwa na rafiki yako kabisa, unajua ni rafiki yangu, lakini kwa mambo yangu jinsi yanavyokwenda nikimshirikisha afanyaje, hanifai. Unajua kabisa kama huyu rafiki hapa hanifai kwenye mipango yako na kwenye mipango yangu na malengo yangu, lakini unahofia kwamba nikijitenga naye nitaonekana kuwa mbaya kwake.
Yangu.
Lakini je, makusudi yako na rafiki yako kipi bora? Yaani kwamba mipango yako na huyu rafiki yako kipi ambacho kina thamani?
Inakuwa mipango yako.
Sasa kama mipango yako ina thamani, kwa nini usitekeleze mipango yako ukawa unamsikiliza rafiki yako?